أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, darasa letu bado linaelezea kisa cha Mtume Luti na watu wake. Kisa cha Mtume Luti na watu wake, watu ambao hawakutambua nafasi yake aliyopewa na Mola wake, watu ambao hawakuridhika na mfumo wa kukidhi shahawa aliyowaandalia Mola wao, wakaamua kwenda kinyume na amri za Mola wao mpaka kupelekewa Mtume Lutu alayhi salam, lakini bado wakawa wao wanaendelea na mfumo waliojichagulia wao wenyewe. Katika darasa lililotangulia tulifika katika kauli ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni aya ya 78, wajaahu qaumuhu yuhraun. Luti alijiliwa na watu wake mbio mbio, haraka haraka, kama wanasukumwa ilaihi, kuja kwa Luti baada tu ya kupewa taarifa kwamba nyumbani kwa Luti wamekuja wageni, hawajapatapo kuja wageni waliopendeza kama hao. Na aliyotoa taarifa hiyo ni mtu wa ndani anayeaminika, naye si mwingine ni mke wa Luti alayhi salam. Kwa hivyo walivyopata taarifa, jaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi wa min qablu, na hata kabla ya tukio hili la ugeni wa Luti ambao wao wamepewa taarifa wakaja mbio mbio, kabla ya tukio hili, kanu yaamaluna sayiati, wamekuwa wao wanafanya matendo machafu na maovu. Yaamaluna sayiati, liwati ni katika jumla ya madhambi katika madhambi makubwa.
Katika madhambi makubwa miongoni mwao ni liwati. Kwa hivyo Allah anasema wa min qablu, na hata kabla ya tukio hili, kanu yaamaluna sayiati, wamekuwa wakifanya matendo machafu. Na hii kanu haikuwa ya fi'lu madhi, kanu hii lilistimrari, muendelezo wao na maisha yao, yaamaluna sayiati, wao wanaishi katika maisha ya kufanya mambo machafu. Qal, walipofika jamaa zake Luti alisema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, haulai banati, hawa katika taifa letu watoto wa kike ni watoto wangu. Atharu lakum, hawa ni halali kwenu, hawa ndio wenye kujenga afya bora kwenu, hawa ndio walio na usalama kwenu, kwa sababu Allah hawa amewaumba kwa ajili yenu. Ukienda katika surati Rum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akizielezea neema zake alizowaneemesha wanadamu, anasema wa min ayatihi, na katika jumla ya neema alizozineemesha Allah kwenu, an khalaqa, ni kule kuumba Mwenyezi Mungu Subhana lakum, akawaumbieni maalumu nyinyi wanaume, akawaumbia azwajan, akawaumbia wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu, ili mupate amani, ili mpate salama. Ndiyo maana Lutu akasema atharu lakum wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na mapenzi ya kweli Mwenyezi Mungu hakuyajaalia baina ya mwanamume na mwanamume wawe na mapenzi ya kweli katika sura ya mambo ya mahusiano, lakini mapenzi ya kweli Mwenyezi Mungu ameyaweka baina ya mke na mume. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika, hakika katika maumbile haya ya Mwenyezi Mungu kuna mazingatio makubwa kwa wale watu walio na akili na wenye kutafakari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakujaalia wala hakukadiria kwamba shahawa za mtu zikidhiwe katika mtu anayefanana na yeye. Kwa hivyo Nuhu alayhi salam anawaambia, ya qaumi haulai banati, hawa hapa watoto wangu wa kike, hunna atharu lakum, watoto hawa wa kike ndio halali kwenu, ndio salama kwenu, ndio starehe na utulivu utapatikana kwenu. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah subhana kwa kukidhi matamanio yenu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepaandaa nyinyi kukidhi matamanio yenu. Fattaqullaha, shikamaneni na amri za Allah subhana kwa kuyaepuka haya mnayoyafanya ya liwati. Rudini katika maelekezo ya Allah kwa kukidhi matamanio yenu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepaandaa mahala ambapo mtakapokuwa mkikidhi haja mtapata utulivu. Wala tukhuzuni fi dhaifi, msinihuzunishe, msinifedheheshe kwa wageni wangu ambao wamekuja.
Msiwatovokee adabu. Alaisa minkum rajulun rashidun, kwani hakuna miongoni mwenu, hakuna katika nyinyi rajulun, mtu arrashidu, mtu ambaye akili zake zinafanya kazi, anayeweza kuwaidhiwa akawaidhika, anayeweza kukumbushwa akakumbushika. Hakuna katika nyinyi aliye na fikra na busara hizo. Anauliza maneno haya Nabii Allahi Luti alayhi salam, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, ay ikhshau adhaba Allahi, iogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wala tufadhihuni, wala msinifedheheshe, watuhinuni, msinidhalilishe, fi dhuyufi, kwa wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashidun, kwani hakuna katika nyinyi mtu aliyo na akili za sawasawa, mtu anayekufahamishwa jambo akafahamu? Istifhamun tawbihun, ay alaisa fikum rajulun aqilun, hakuna katika nyinyi mtu mwenye akili, yamnau anil qabihi, anayeweza kuwakataza wenziwe maovu. Qalu, wakasema, laqad alimta, Luti unajua. Qalu, wakasema, laqad alimta, kwa hakika wallahi unajua, ma lana fi banatika min haqqin, sisi hatuna haja na watoto wako wa kike, unajua sio shida yetu watoto wa kike. Laqad alimta, wallahi unajua, ma lana, hatuna sisi, fi banatika, kwa watoto wako wa kike, min haqqin, hatuna haki yoyote. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wallahi kwa hakika wewe unajua sisi tunataka nini. Acha tutekeleze matakwa yetu. Wa innaka, na hakika yako, lata'lamu, wallahi unafahamu, ma nurid, tunataka nini unajua. Ay qala lahu qaumuhu, watu wake waliojawa na fedhuli, watu wake waliojawa na kiburi, watu wake waliotawaliwa na utovu wa nidhamu, wanamjibu mtume wao, laqad alimta ya Lut, kwa hakika Luti unajua, ma lana fi nisai min arabin, sisi hatuna shida kwa wanawake, walaisa lana raghabatan fihinna, sisi hatuna mapenzi kutokana na watu hao. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua nini tunachokitaka. Maneno haya wanasema watu wa Luti wakimjibu mtume wao kama kwamba wanamjibu mtu wa kawaida. Tayib, ay wa anta ta'lamu gharadhana, unajua lengo letu. Wa huwa itianu dhukur, matakwa yetu sisi ni kukidhisha hawa na wanaume. Sarrahu lahu, kwa maneno haya walimuwekea wazi Luti, bigharadhihimul khabitha, kwa lile lengo lao ambalo ni chafu. Qabahahumullah, Mwenyezi Mungu awabayushe. Qala Nabii Allahi Luti akasema, lau anna li bikum quwwa, natamani ningelikuwa na nguvu za kupambana na nyinyi. Anna li, Lau anna li, natamani ningelikuwa nayo mimi, bikum, kwa sababu yenu nyinyi, quwwatan, ningelikuwa na nguvu ya kupambana na nyinyi, musingelifikia kunifedhehi. Au awi ila rukunin shadidin, au nikapata mahala pa kukimbilia na kutegemea palipo na nguzo madhubuti ili kusalimika na nyinyi, ningelifanya hivyo. Nabii Allahi Luti anazungumza na watu wake wakorofi. Ai lau kana li quwwatun, ningelikuwa na nguvu, astati'u an adfa adhakum biha, nikawa naweza kuondosha maudhi yenu kupitia nguvu hizo. Au awi ila rukunin shadidin, au nikakimbilia aljau ila ashiratin, katika jamii au familia, wa ansarin, na watetezi, tansuruni alaikum, wakaninusuru mimi na vituko vyenu. Wajawabu lau mahadhuf, jawabu ya lau imeondoshwa, takdiruhu la batashtum bikum, ningeliwashambulia nikawavamia, musingelinifanyia kama haya mnayonifanyia. Wa fil hadithi, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, imekuja katika hadithi akhrajahu Shaykhani an Abi Hurairata marfua, hadithi inasema rahimallahu akhi Lutan, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Luti. Maneno haya anayasema Bwana Mtume, rahimallahu, Mungu amrehemu, akhi, ndugu yangu, Lutan, amrehemu ndugu yangu Luti. Laqad kana yaawi ila rukunin shadidin, alikuwa anategemea katika nguzo madhubuti kabisa. Yuridu sallallahu alayhi wasallama, anakusudia Bwana Mtume, anna Allaha kana nasiruhu wa muayiduhu, kwamba mnusuru wake, mtetezi wake, ngome yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa rukunuhu shadidu wa sanaduhu alqawiyu, na ndiyo tegemeo lake lililokuwa madhubuti. Qala Qatada, anasema mmoja wa wafasir Imamu Qatada, wadhukira lana, anasema pametajwa kuambiwa sisi, anna Allaha ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, lam yab'ath nabiyan ba'da Luti, hakupatapo kumpeleka nabii baada ya mtume Luti, illa fi man'atin min ashiratihi, isipokuwa alikuwa anampa ulinzi unaotokana na familia yake huyo mtume. Wa hina samia rusulullahi ta'ala, na waliposikia majibizano haya wale wajumbe wa Allah subhana, maana walipokuja wageni Luti ilibidi afunge mlango azungumze nao uwani, wageni wake kawaacha barazani. Kama unavyofahamu maneno huanza chini chini, lakini ikafika sasa sauti zinapanda juu. Wale wageni wakawa wanasikia maelezo ya Luti, wanasikia maneno ya watu wa Luti kwa lugha ya karibu, wakawa wanapata ushahidi moja kwa moja. Ndiyo wahina samia rusulullahi ta'ala tahassura Lutin, kule kujuta na kula hasara kwa Luti, ala dhaafihi, kwa wale wageni wake, wanqitaihi minal ansar, na kule kuwa hana wa kumsaidia.
Wale wajumbe walioletwa na Allah ambao malaika, qalu, wakasema ya Lut, wakamwita bila shaka, wakamwambia ewe Luti, inna rusulu rabbika, usiwe na wasiwasi, sie sio binadamu, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Lan yasilu ilaika, hawa ndugu zako hawatakufikiria wewe kukufanyia hilo unaloliogopea, kwa maana hawataweza kutudhuru sisi, labda wewe upate fedheha, labda wewe upate aibu, hawa hawataweza kulikamilisha wanalolitaka. Qalu, walisema malaika hao, ya Lut, ewe Luti, inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Lan yasilu ilaika, hawa hawatakufikia kukufanyia maudhi yoyote. Ai qalatil malaikatu lilutin, malaika walisema kumwambia Lut, inna rusulu rabbika ursilna liihlakihim, sisi tumepelekwa kwa ajili ya kuwaangamiza hao. Wa innahum lan yasilu ilaika bidhararin, hawataweza kukufikia wewe kwa madhara yoyote, wala makruhin, wala jambo lote la kuudhi. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-laili, toka safari ya usiku pamoja na familia yako. Fa asri bi ahlika, toka na watu wako, biqit'in min al-laili, na pande la usiku. Ay ukhruju bihim, toka nao watu wako, bitaifatin min al-laili, ikiwa bado wakati wa usiku ungalipo. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema ay ukhruju min baini adhuhurihim, ondoka mbele ya jamaa zako hawa, anta wa ahluka, wewe na watu wako, bibaqiyatin minal laili, kwa sehemu iliyobakia ya usiku. Wala yaltafiti minkum ahadun illa mraataka, katika hao ambao wataondoka, utaondoka na wote walio wafuasi wako. Na wakati mukitoka katika mji huu, asitokee mmoja yoyote katika nyinyi atakayekengeuka kuangalia nyuma, illa mraataka, isipokuwa mkeo, yeye atabakia katika watakaoangamizwa. Ai la yandhuru ahadun minkum waraahu, asiangalie mmoja wenu nyuma yake, illa mraataka, isipokuwa mkeo. Fa innaka satuhlaku kama halaku, yeye ataangamizwa kama watakavyoangamia. Nuhu anil iltifati, wamekatazwa wasiangalie nyuma, lialla tatafattara akbaduhum ala qaryatihim, walikatazwa yasije yakatokea makubwa. Tatafattara akbaduhum ala qaryatihim. Qala al-Qurtubi inna imra'ata Lutin lamma sami'at haddata al-adhabi, wakati wa kutoka naye hakupewa taarifa kwamba wewe usitoke, hakupewa taarifa hiyo. Lakini katika msafara mke wa Luti na yeye alikuwamo. Lakini Allah anapotaka kupitisha lake hufanya lile analolitaka likakamilika lake. Ndiyo Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake juzuu ya 9 sahifa ya 83 anasema Imamu al-Qurtubi, inna mra'ata Lutin, Hakika ya mke wa Luti, lamma sami'at haddata aladhabi, aliposikia kishindo cha adhabu katika ile miji wanayoondoka, iltafatat, akageuka nyuma, wakalati, akasema, wa qaumahu, e watu wangu, fa adrakaha hajarun, likamdiriki jiwe pale alipo, fakatalaha, likamuua. Kwa hivyo mke wa Luti na yeye akawemo miongoni mwa walioangamizwa, pamoja na kwamba yeye hakuwa na tabia au uwezo wa kufanya tendo la liwatwi, lakini alikuwa mpambe na mshabiki wa hilo tendo la liwatwi. Kwa ule ushabiki wake akahukumiwa na yeye ni katika watu wa liwatwi, na kwa maana hiyo akaangamizwa. Si tu katika liwatwi, bali mke wa Luti hakuwa Muislamu, na kwa maana hiyo akaangamizwa miongoni mwa makafiri wenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukio hilo akalipigia mfano pale aliposema katika Qur'ani tukufu, Dharaballahu mathalan lilladhina kafaru mra'ata Lutin wa mra'ata Nuhin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Wake wawili wa mitume wa Allah, Nuhu na Luti, walikuwa katika makazi ya viumbe bora kabisa, mitume wa Allah, lakini kwa kuwa wao walikwenda kinyume na waume zao na imani walizokuja nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuuangalia ukaribu wao na mitume yake. Mwenyezi Mungu hamuangalii mtu anaishi na nani. Mwenyezi Mungu anamuangalia mtu anamuabudu na kumtii nani. Kwa hivyo, pamoja na kwamba walikuwa wake wa mitume hawa wawili, lakini kwa kuwa walifanya khiana, Mwenyezi Mungu akawaangamiza watu hawa, alafu akasema wakawa miongoni mwa watu watakaoingia motoni. Tunajifunza hapo Waislamu, wakati mwingine huwa yanafanya maasi, yawezekana yakawa yashapita pengine miaka 10, 20, hata 50, lakini maasi yale yalikuwa wamedhulumiwa watu, inawezekana wameuawa watu, inawezekana walifanyiwa machafu watu. Mtu yoyote atakayeyashangilia na kuyafurahia maasi ya hayo, hata kama yamefanywa miaka 200 iliyopita, na yeye anajumuishwa katika wale walioyafanya maasi ya hayo. Na ndiyo maana ndani ya Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anaelezea matendo walioyafanya Mayahudi wakati wa Mtume Musa alayhi salam, lakini anakuja kuwahusisha nayo Mayahudi waliokuwepo katika zama za Nabii Muhammad. Kwa sababu gani? Wao waliyasapoti yale mabaya walioyafanya watu wao. Kwa hivyo unapolisapoti jambo, unapolishangilia jambo, hilo jambo unalolishangilia Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia. Kama haliridhii na jambo lile limepita, ikiwezekana waombee msamaha waliolifanya jambo hilo, bali wewe usilibebee upatu na kulisherehekea. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza Luti na watu wake, wala yaltafiti minkum ahadun, wakati mukitoka katika miji yenu asitokee mmoja yoyote kugeuka nyuma, illa mraataka, isipokuwa mkeo, yeye atakuwamo miongoni mwa watakaoangamizwa. Luti hakuuliza kwa nini ataangamizwa. Luti alikuwa yeye sam'an wa tawa. Alipoambiwa mkeo uwe na taarifa kwamba na yeye ataangamizwa, hakuuliza. Qur'ani haikutusimulia kwamba aliwauliza labda malaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lutu yaliyokuwa yakiendelea yeye alikuwa hajui kwamba kumbe hata mkewe na yeye ni muhusika katika hili. Tayib. Tumezungumza, Mwenyezi Mungu anasema, anatupigia mfano. Mfano huu ameupiga kuwapigia makafiri kwamba kukaa na mtu aliyekuwa mwema wewe ukibaki kafiri hakukusaidii kule kukaa na mtu mwema wewe ukiwa kafiri. Lakini vile vile akapiga mfano mwingine kwa waumini kwamba mtu anaweza akaishi katika mazingira magumu ya jitu lililokuwa aswi na kafiri kama Firauni, lakini bado mtu hatobebwa na mzigo wa mwingine. Mama Asia aliishi na Firauni, lakini bado akamwambia Mola wake, Rabbi benili indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini minal qaumi dhalimin. Maneno haya anayasema Mama Asia akiishi na mtu mkorofi mno, lakini Mwenyezi Mungu anayakubali maneno yake kutokana na imani aliyokuwa nayo. Kwa hivyo Uislamu, ibada, twaa haitegemei wewe unaishi na nani. Dini yako ndiyo itakayokubeba. Kuna watu wanavuna sana, wanajivunia sana Zanzibar yao. E bwana, twende darasani, si wageni wa kusoma sisi. E bwana, wewe fanya ibada, sisi kuswali hapa mambo tuliyoyazoea. E bwana, epuka jambo hili, we ndiyo mgeni na mambo hayo fanya. Kwa nini? Kwa sababu wazee wake, babu zake walikuwa wana wazuoni wakubwa, yeye anabebwa na jina la babu zake. Allah anatuambia tilka ummatun, hao babu zako ni kweli watu wema, lakini tilka ummatun qad khalat laha ma kasabati, hao wamefanya yao, walakum ma kasabtum, na nyinyi mnafanya yenu, wala tusaluna, hamtaulizwa siku ya Kiyama, amma kanu yafaluna, babu zetu walifanya nini. Kila mtu ataulizwa umefanya nini. Tayib, wala yaltafit minkum ahadun illa mraataka, illa mraataka, isipokuwa mkeo. Innahu musibuha ma usibuhum, innahu yusibu mraataka min aladhabi ma aswaba qaumika. Elewa kwamba ayo adhabu mkeo itamfika. Innahu innal adhaba musibuha, itamfika mkeo, ma aswabahum, ile ile ambayo itawafika hawa watu wako. Inna mauidahum subhu, ahadi walioahidiwa kuadhibiwa kwao ni wakati wa asubuhi. Alaisa subhu biqaribin, kwani asubuhi haiko karibu? Maneno haya waliyasema malaika baada ya kuambiwa kumwambia Nabii Allahi Luti, inna muhliku ahla hadhihi alqarya, sisi Luti tutawaangamiza watu wa mji huu. Inna ahlaha kanu dhalimin, watu wa mji huu wamekuwa madhalim. Luti aliposikia watu hawa wataangamizwa, qala lahum Lutu ahalikuhumu saa, mimi naomba waangamizeni hivi sasa. Baada ya kupewa taarifa, Hawa watu wa mji huu tutawaangamiza. Lutu akasema mimi ninaomba waangamizeni hivi sasa. Ndiyo ikaja aya hii, inna mau'idahumu subhu, ahadi ya kuangamizwa kwao hawa ni asubuhi. Ai mau'idu adhabihim wa hilakihim subhu, alaisa subhu biqaribin, kwani Lutu ya asubuhi si haiko muda mrefu tena, karibu itafika. Ai istaajalahum bil adhabi, Lutu akawaharakishia adhabu iwajilie haraka, lighaidhihi, kwa zile hasira na chuki alizokuwa nazo, ala qaumihi. Faqalu lahu, ndio wakamwambia, alaisa waktu subhi qariba, kwani wakati wa asubuhi sio uko karibu? Qala almufassiruna, wanasema mabwana wa tafsiri, inna qauma Lutin, hakika ya watu wa Luti, lamma sami'u bidhuyufi, waliposikia kuja kwa wageni, harau na hawahu, walikuja mbio mbio kwa Luti. Faaghlaka babahu, Luti akafunga mlango wa nyumba yake. Wa akhadha yujadilu qaumahu, akaanza kuzungumza na watu wake, anhum, kuhusiana na wageni, min warai lbabi, nyuma ya mlango. Hawakutosheka wakorofi hao, fatasawwaru ljidara, wakaparamia kuta. Falamma ra'at almalaikatu ma bilutin, malaika walipoiona hali ya Luti imesawijika, minal karbi, qalu, wakasema ya Lut iftahil baba, fungua mlango Luti, wadaana wa iyahum, tuache tupambane nao, acha waje kutuomba. Faftaha albaba, fafataha albaba, Luti akafungua mlango. Fadharabahum Jibrilun bijanahihi, Jibril akawapiga wale wahuni waliokuja kwa mbawa zake. Fatamasa ayunahum wa amau, akawafuta macho yao na wakawa vipofu, wakawa pale pale wanatafutana. Wansarafu wa ala aqabihim, wakaondoka wanapapasia njia, yakuluna najaa najaa, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Qamar, walaqad rawaduhu an dhaifihi. Wahuni hawa walimbembeleza Luti, wakampiga kampeni Luti awape nafasi wazungumze na wageni wake. Basi walipokutana nao, fatamasna ayunahum, tukayafuta macho yao wakawa vipofu, ikawa tena pale shughuli imemaliza. Tayib. Thumma inna Luta, kisha Luti alayhi salam, sara biman ma'ahu qabla alfajiri, akaondoka na alionao kabla ya alfajiri. Walamma hana waktu adhabihim, ulipokaribia wakati wa adhabu ya watu waliomuasi Lut, amara Allahu Jibril, alimuamrisha Mwenyezi Mungu Jibril, faqtala madaina qaumi Lutin, akaing'oa miji na majumba ya watu wa Luti na ardhi yake akaing'oa. Wa hiya khamsun, na ilikuwa miji mitano. Min tuhumil ardhi, aliing'oa kutoka chini kabisa ya ardhi, hata adnaha minas samai. Jibril akapanda nayo miji mitano hiyo mpaka akakaribia kufika nayo mbinguni. Bima fiha, kaondoka na kila kilichomo katika hiyo ardhi. Hata samia ahlu samai, alikwenda nayo mbali hiyo miji Jibril mpaka wakazi wa mbinguni wakasikia swaraha dika, sauti za kuku wanaowika. Wakazi wa mbinguni Wakasikia sauti za kuku waliochukuliwa katika mji aliyoibeba Jibril. Wanibaha alkilabi, wakasikia mibwako ya mbwa. Thumma arsalaha maqlubatan, kisha Mungu Jibril akaiachilia ile miji hali ya kuwa imegeuzwa. Wa atba'ahumullahu bilhijara, alafu akawafuatizia kwa mvua ya mawe. Walihadha, kwa sababu hiyo, qala ta'ala falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, ja'alna aliyaha, tuliufanya mji huu wa Luti, ile sehemu ya juu waliokuwa wakiishi watu, safilaha, tukaifanya kuwa chini. Wakatangulia kuku wao, wakatangulia mbuzi wao, alafu ile ardhi ikaja ikawafunikiza. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, alafu tukanyosheleza juu yake mvua ya mawe. Imeitwa amtarna ni kwa sababu yale mawe yalivyokuwa yakimiminika kama hii mvua ya kawaida, lakini kiufupi Mungu aliwamiminia mawe. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin, mawe hayo yalikuwa yakimiminwa mfululizo, yanafuatana, baadhuha fi ithri ba'dhin musawamatin, mawe hayo yamewekwa alama, inda rabbika, mbele za Mola wako, ay muallamatin bialama. Qala Rabiu qad kutiba ala kulli hajarin, paliandikwa katika kila jiwe, ismu man yurma bihi, jina la yule atakayepigwa na jiwe hilo. Kwa hivyo kokote atakakokimbia lile jiwe linakwenda sambamba kumfuata yeye, kwa sababu jiwe limeshaelekezwa wa kupigwa ni fulani na jina jiwe linalo. Matendo ya watu wa Luti, matendo machafu mno, pamoja na kwamba huyu ni mtume na jina lake ni jina zuri sana, lakini wallahi wamelitia kasoro jina lake kiasi hata jamii unaweza ukatembea sehemu kubwa sana kumkuta mtoto au mtu anayeitwa Luti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu wabaya ambao wakati wake yeye ndio walikuwapo wakidumisha matendo haya ya liwati, matendo ambayo kama tulivyosema jana, dunia leo inanyanyua sauti, inapiga kelele eti katika haki za binadamu watu waruhusiwe kuwa na mfumo wa ndoa wenyewe wanavyoita za jinsia moja, mwanamume awe huru kumuoa mwanamume mwenzake, mwanamke awe huru kumuoa mwanamke mwenzake. Hayo ndiyo yaliyowafika watu wa Luti walipoamua kwenda kinyume na mfumo aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, amemuumba mwanamume. Mwanamume aliyemuumba akaona kwamba mwanamume hapati utulivu, mwanamume hapati raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwanamume huyo akamuumba mama yetu Hawa. Na kama tulivyosema katika surati Rum, kuumbwa kwake mwanamke ameumbwa hasa kwa ajili yetu, na madhumuni yake litaskunu ilaiha. Mungu amefanya hapo papatikane utulivu, muweze kutulia. Hayawezi kupatikana mapenzi yatakayomtuliza mwanamume ambaye atayapata kutoka kwa mwanamume mwenzake, hata kama yeye atamwita mkewe. Hal kadhalika hayawezi kupatikana mapenzi na utulivu Utakaopatikana kwa mwanamke aliyejifanya kuwa ni mwanamume eti kwa sababu kuna mapenzi anayoyapata kutoka kwa mwanamke mwenzake. Hilo haliwezekani na hilo haliwezekani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa uchafu wa jambo hili la liwati, hadithi zimekuja nyingi, pamoja na kwamba nyingine ni dhaifu, lakini anasema yoyote mtakayegundua kwa alama na ishara kwamba yeye anafanya matendo ya watu hawa, mfanyaji auliwe na mfanywaji auliwe, kwa sababu hawa ni sawa sawa na wale wadudu wa malaria. Kama tunavyotafuta vile vyandarua vilivyotiwa dawa kwa ajili ya kuhifadhi afya zetu, basi vile vile na hawa wauawe ili kuhifadhi afya zetu. Hauwezi kupatikana utulivu nje ya hawa. Lakini jengine, subhanahu wa ta'ala, kupitia wake zetu ndiyo dunia inaendelea, kwa sababu Mungu wake zetu awaita mashamba, amewaita mashamba. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba. Ndio maana sisi tumezaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa ahali zetu ni mashamba. Hili haliwezi kupatikana kwa mwanamke na mwanamke mwenzake, wala haliwezi kupatikana mwanamume na mwanamume mwenzake. Kwa hivyo hili ni jambo la haramu, ni jambo lililopelekea waliotangulia wakati wa Luti wakaangamizwa kwa kufanya jambo hili. Na imekuja katika hadithi kuna mambo kama 10, lakini alisema jambo moja watakuja kuliongeza ummati Muhammad. Ukiacha liwati, ummati Muhammad watakuja kuongeza sihaki, ambayo wanawake kwa wanawake hujifanya mabasha, wakajifanya wanaume, na kwamba eti na wao wanakuwa na wapenzi wao. Hao nao wamelaaniwa. Tayib, aya zinaendelea. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya kuangamizwa watu wa Lut, jaalna aliyaha, tuliufanya mji huu. Hii miji ilikuwa mitano, tuliifanya miji ya Luti aliyaha, ile sehemu ya juu iliyokuwa na majumba na kuishi watu, safilaha, tukaifanya kuwa ndiyo sehemu ya chini. Wa amtarna alaiha, na tukamimina katika miji hiyo, hijaratan, tukamimina mawe, min sijilin, mawe ya madongo yaliyochomwa. Ay arsalna ala ahli tilka almuduni hijaratan salbatan shadida min narin wa tinin, kutokana na dongo na moto, au kutokana na moto na dongo. Shabahaha, mawe hayo Mwenyezi Mungu ameyafananisha bilmatari, kama vile mvua, likathuratiha, kwa sababu mawe yalikuwa mengi, wa shiddatiha, na kwa namna yalivyokuwa yakiteremka kama mvua, mandudin ay mutatabiatin, yaliyokuwa yakifuatana, baadhuha fi ithri baadhin, hili linafata hili, hili linafata hili, musawamatan inda rabbika, ayo mawe yamepewa taaluma. Wewe utakwenda kumpiga fulani kwa sababu jiwe lenyewe lina jina la huyo mlengwa. Yamefanywa hivyo inda rabbika. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Allah mtukufu subhana anasema haikuwa miji ya watu wa Luti iliyoangamizwa minadh-dhalimina, kutokana na makafiri wa Kikuraishi, bibaidin, hii miji haiko mbali na wao, wanapita wanaiona. Ay ma hadhihi alqura almuhlaka, haikuwa hii miji iliyoangamizwa. Ma hadhihi alqura almuhlaka bibaidatin an qaumika, haiko mbali na watu wako. Qaumika ay kuffari Quraishin, fa innahum yamuruna alaiha, kwani wao wanapita katika miji hiyo, fi asfarihim, katika safari zao. Afala ya'tabiruna, kwa nini hawazingatii wakaweza kukatazika na yale wanayokatazwa, wakaamrishika kwa yale wanayoamrishwa? Qala almufassiruna, wanasema wanawazuoni, waqad swara maudhi'u tilka almuduni, pamekuwa hapo mahala palipokuwa na miji ya watu wa Luti, pamekuwa nini mahala hapo? Baharan, kimekuwepo kijibahari ujaja cha maji machungu mno, maji machungu mno. Yurafu, bahari hiyo inajulikana bilbahari lmayiti, kwamba bahari ya kifo. Lianna miyahahu, kwa sababu maji ya bahari hiyo la tughudhi shay'an, yani maji hayo hawi kiumbe hai, hawezi kukuzwa kiumbe hai katika maji hayo, minal hayawani, katika wanyama. Wakadishtuhira, kimekuwa mashuhuri kibahari hicho, bismi bahirati Lutin au buhairati Lutin, kijibahari cha Luti. Wal ardhu allati taliha, na ardhi inayozunguka miji hiyo, qahilatun la tambutu shay'a, ni miji ambayo mikame na mikavu, haioti chochote, au la tumbitu shay'an, haioteshi chochote. Aliposema wama hiya mina dhalimina bibaid, tumesema katika tafsiri ya kwanza, haikuwa miji hii ya watu wa Luti kutokana na makafiri wa Maka sio miji iliyo mbali, wanaiona na wanajua historia ya miji hiyo na kibahari chake. Lakini tafsiri nyingine wanasema wanawazuoni, adhamiru yaudu ala alhijarati, inarejea katika mawe. Wa ma hiya, hayakuwa hayo mawe, ay wa ma tilka alhijaratu bishai'in ba'idin an kulli dhalimin, hayakuwa hayo mawe kwamba ni jambo lililo mbali na dhalimu yoyote. Dhalimu yoyote anayekwenda kinyume na amri za Mola wake asije akashangaa kushukiwa na mawe kama yalivyowashukia watu wa Luti. Kwa hivyo haya mawe hayako mbali, na si lazima maana ya kusema mawe, yule anayemuasi Mungu lazima Mungu amletee mawe kama alivyowapelekea watu wa Luti. Anaweza akaleta mawe mengine yenye maana ile ile ya mawe aliyoyateremsha kwa watu wa Luti. Anaweza akaleta mafuriko, pamoja na kwamba ni mvua, lakini yakawa ni mawe. Anaweza akaleta korona, pamoja na kwamba ni maradhi, lakini ni mawe. Anaweza akaleta njaa, pamoja na kwamba ni ukosefu wa chakula, lakini ikawa ni mawe. Anaweza akaleta fujo, ikawa katika taifa watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, kama tunavyouana kwa sababu tu ya kugombea na madaraka, ya kugombea vyeo, ya kugombea niwe hapa, watu wakafika kuuana. Kumbe hayo ni katika jumla ya mawe, kwa sababu watu wamemuasi Mola wao. Kwa hivyo Allah anaposema wamahia, hayakuwa hayo mawe yaliyoteremshwa kwa watu wa Luti Minadhalimina, kwa wale watakaokwenda kinyume na amri za Allah, bibaidin, mawe hayo hayako mbali. Wakati wowote Mungu anayaweza akayavurumisha kwa watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Tayib, wa ila Madiana, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ila Madiana akhahum Shuaiba, kwa maana wa arsalna, suala la kupeleka mitume halikuanza kwako Muhammad, wakumbushe jamaa zako. Arsalna ila Madiana, tulimpeleka katika kabila la Madian, akhahum Shuaiba, tulimpeleka ndugu yao Shuaib. Anasema mfasiri, hadhihi hiya alqissatu sadisa, hichi ni kisa cha sita, min alqisasi almadhkurati, katika visa vilivyotajwa fi hadhihi sura. Aiwa arsalna, tulimpeleka Muhammadi ila kabilati Madian, tulimpeleka katika kabila la Madian, akhahum Shuaiba. Waqad kana Shuaibu min nafsi alqabila, na yeye mwenyewe alikuwa ndiyo kabila hilo hilo la Madian. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndiyo Mungu akasema akhahum, tulimpeleka ndugu yao. Qal, akasema Nabii Allahi Shuaib, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, jambo la kwanza kabisa mpwekesheni Mwenyezi Mungu katika ibada, tauhidi wa Islam, kushikamana na tauhidi ya Allah subhana, kabla ya swala, kabla ya funga, kabla ya hija, iangalie tauhidi ya Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, unasimama nayo vipi? Ubudullaha, kwa maana wahidullaha, mpwekesheni Allah katika ibada. Ma lakum min ilahin ghairuhu, nyinyi hamnaye mola mwingine anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa Allah subhana. Ay ubudu llaha wahdahu falaisa lakum rabbun siwahu, hamna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Jambo la pili, wala tankusul mikiala, mnapofanya biashara zenu mukawapimia watu, basi katika vipimo vya ujazo musipunguze, pimeni kwa upimaji uliokubalika na watu wote. Walmizan, na kama munawapimia katika vipimo vya uzito, jitahidini kukamilisha uzito utimie. Haya maneno anayasomesha Nabii Allahi Shuaib, lakini maneno haya yamekuja katika Qur'ani, maana yake na ummati Muhammad. Jambo la kwanza kabisa wanaambiwa ubudullah, ibada ya Allah subhana. Jambo la pili wanaambiwa wala tankusul mikyal, musipunje katika vipimo, musipunje katika vipimo. Wal mizan, mikial kipimo cha mjazo kama pishi, gunia na kadhalika. Mizan kipimo cha uzito, basi ule uzito ukamilike. Inni arakum bikhairin, mimi nawaona nyinyi ni watu wenye neema, hamna njaa, hamna shida itakayopelekea nyinyi mudhulumu. Ai inni arakum fi sa'atin tughunikum, unakutoshelezeni ukunjufu huo wa hali, an naqsil kaili wal mizan, hamna sababu ya kupunja katika kaili na mizan. Qala al-Qurtubi ay fi sa'atin min arrizqi wa kathratin min an-ni'ami, Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhitin, na wanasihini kwa hili ndugu zangu, kwa kuogopea juu lenu adhabu ya siku ambayo adhabu hiyo itawazunguka watu, hana mahala pa kukimbilia ili aweze kuokokana na adhabu hiyo. Tayib, ya qaumi ubudu llaha, mwabudieni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, wala tanqusul mikyal, musipunguze na kupunja katika vipimo vya ujazo. Wal mizan, hal kadhalika msipunje na kupunguza katika vipimo vya uzito. Katika surati Tatfifi mashuhur, wailul lilmutaffifin, ole wao wale wanaopunja, wanaodhulumu haki za watu. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wao wanapokwenda kuuziwa na kupimiwa kwa watu wanataka wakamilishiwe vipimo na nyongeza wapewe. Lakini wa idha kaluhum, wao wanapowapimia wengine katika vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wanapowapimia katika vipimo vya uzito, yukhsiruna, wao wanapunja. Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna, hawaamini bado kwamba watu hao kuna siku watafufuliwa, liyaumin adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku hiyo watu wote watasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kulipwa amali zao. Kama ni mfanya biashara, penye biashara yako ni sehemu ya ibada. Kama wewe ni mpimaji, penye upimaji wako ni sehemu ya ibada. Pima, fanya biashara kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno wameyapokea wanawazuoni, nadhani aliyasema Shekhe Muhammad ibn al-Hasani. Huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Abu Hanifa. Aliendewa na wafuasi wake au wanafunzi wake, wakamwambia ala tusannifu kitaban fi zuhudi, kwa nini Shekhe Muhammad hutuandikii kitabu cha zuhudi? Zuhudi maana yake ni mtu kuto kuiangalia dunia, maisha yake na fikra zake, akili yake ni kuiangalia akhera ili apate salama mbele za Allah subhana. Haimaanishi kwamba asifanye kazi, haimaanishi kwamba asilime, lakini akili yake na mawazo yake na fikra zake anaiangalia akhera. Kwa hivyo anaambiwa ala tusannifu lana kitaban fi zuhudi, kwa nini shekhe utuandikii kitabu hichi kitakachokutusaidia sisi kuipa dunia mgongo, kama alivyoandika al-Imamu Ibnul Qayyim Zadul Maadi na Ibnu Hajar al-Asqalani akaandika Zadul Maadi. Kwa nini utuandikii kitabu hicho? Yeye shekhe akasema sannaftu kitaban fi tijara, mimi tayari nimeshaandika kitabu kinachohusiana na mambo ya biashara. Haya biashara na zuhudi vipi shekhe? Akasema azahidu, mtu anayeipa mgongo dunia na kuiangalia akhera yake ni yule anayofanya biashara kwa mujibu wa utaratibu aliyouelekeza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ukiwa mfanya biashara katika milango yako ya duka, hiyo ni sehemu ya ibada. Inategemea tu unaifanyaje hiyo biashara yako. Inaweza ikakubeba kupata radhi za Mola wako kama utatekeleza maelezo haya, wala tankusul mikiala, lakini vile vile walmizan.
Inni arakum bikhairin, madamu ushafungua biashara, wanaokuja ndio wanyonge zaidi, wewe uko katika kheri, angalau afadhali. Kama unahisi faida itakuwa ndogo, huyu anayekuja kununua ndiyo yuko zaidi na hali duni. Na sisi sote kwa sasa hali tunaijua, maisha tunayajua. Lau tungelihakikishiwa kwamba tunakokwenda akhera tumeshapewa taarifa kama walizopewa akina Abubakari, anta min ashabil janna, mimi nadhani kila mmoja wetu angetia saini bora kwenda kusubiria huko huko Mwanakwerekwe, kutokana na hali ya maisha ilipofika. Lakini huko hatujui, hapa tulipo tunatafunika. Subhanallah. Wala tankusul mikyala wal mizan inni arakum bikhair wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit. Kuna adhabu ya siku ambayo itawazunguka watu ile adhabu. Ai inni akhafu alaikum illam tu'minu, kama hamkuamini, adhaba yaumin muhlikin, adhabu ya siku yenye kuangamiza. Tayib, wa ya qaumi awful mikyala wal mizan, tekelezeni, kamilisheni vipimo vya ujazo na vipimo vya mizani, bilqisti, fanyeni hivyo kwa uadilifu. Ay atimul kaila wal mizan linnasi bil adli, fanyeni kwa uadilifu, usimuangalie aliyekuja dukani nani, angalia wewe unampimiaje aliyokuja dukani. Maana wakati mwingine akija huyu unamuangalia kwa nafasi yake. Fanya wewe uadilifu, kila anayekuja apate haki yake. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, watu musiwadhulumu haki zao. Mungu akizungumza haki zao, haki ziko nyingi, sio biashara tu. Kila mwenye haki yake aipate haki yake, na anayedhulumu haki ya mtu aelewe atakwenda kudaiwa haki hiyo siku ya Kiyama. Hilo aelewe kabisa. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, ay la tankusuhum min huquqihim shay'a wala ta'athau fil ardi, na wala msiishi katika dunia mufsidina, mukifanya fisadi. Mungu hataki fisadi. Ay wala tasau bil fasadi fil ardi wal aithu, na ili neno aith ashaddul fasadi, ni fisadi kubwa kabisa. Tumalizie kauli ya Shuaib, anawambia baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, kile ambacho Mungu atawabakishia huko akhera mnakokwenda, ambacho ni cha halali, khairun lakum, ni bora kwenu, mimma tajmaunahu minal haram, kuliko kile mnachokikusanya ambacho ni cha haramu. Hata kama kitakuwa kingi, lakini madam ni cha haramu hakina maana yoyote. Baqiyatullahi, kile anachokibakisha Mwenyezi Mungu ambacho ni cha halali, khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Wama ana alaikum bihafidhin, mimi kwenu nyinyi siyo hafidhi, mtetezi mtakaye wahifadhia matendo yenu na amali zenu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayohifadhi matendo yenu na atakuja kukulipeni kwa yale ambayo munayatenda. Hapo tutasimama, lakini katika majibu ya watu hawa walisema maneno mabaya sana kumuhusu Shuaibu. Neno la kwanza walisema, ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatukuelewi, unatuambia nini? Unatupangilia namna ya kufanya biashara zetu. Wa inna lanaraka fina dhaifa, kwanza hatukuoni mtu mwenye nafasi yoyote katika jamii yoyote.
Walaula rahatuka larajamnaka wama anta alaina biaziz, kama sikuiogopa jamii yako watu wako tungelikupiga mawe, huna thamani na heshima yoyote kwetu. Inshallah tuje kusiondokea katika kauli ya Mwenyezi Mungu, qalu ya Shuaibu asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abaana. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.